Uso wa Yesu malaika Bethlehemu walikuabudu, bahati yake Veronika kupangusa kupangusa mfalme wa mbingu. Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umekomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makusudi ya watu waovu. E Yesu, uliyemtuza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya uungwana na utakatifu wako. Faraja. Ndugu zangu, kituo cha sita kinahitaji faraja. Kadiri ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 4 aya ya 18 na Waefeso sura ya 4 aya 23 mpaka 24 na aya 31 mpaka 32 na waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 14. Kufarijiana ni njia nzuri ya kupeana nguvu ya kukabili matatizo. Kufarijiana ni kitendo cha kuondoa taabu na huzuni ambayo mtu huipata. Ili anayefarijiwa aweze kupata uwezo wa kufarijika, lazima mfarijishaji atende vitendo vyenye kuonesha busara na hekima, vyenye kuonesha mambo yafuatayo: 1. Kutoa pole, kusamehe au kuomba msamaha. 2. Kumshika mfarijiwa. 3. Kumtazama mfarijiwa kwa jicho la huruma. 4. Kukubali kosa hata kama hukutenda. Na 5. Kuzuia ukali wa taabu na huzuni. Hayo ndiyo aliyoyafanya Veronika. Wewe unafanyaje unapoona watu wanaopitia changamoto na nyakati za maumivu na huzuni kama magonjwa, kuachishwa au kufukuzwa kazi, vifo na kadhalika? Unasema nini juu yao? Unajitofautishaje na makundi ya kina Pilato na washirika wao? Tafakari ndugu zangu, tunapendelea na kipindi cha Kwaresima. Utafakari jinsi unavyotenda. Kama kweli wewe ni Mkristo Mkatoliki unayefanya utume wako kwa nafasi aliyokujalia Mungu, basi ujitahidi kutenda yale ambayo yanawatia watu faraja. Simameni imara katika imani. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na tafakari yetu ya safari ya ukombozi kwa kipindi hichi cha Kwaresima. Leo tukaangazie kituo cha saba. Wakimvuta huku na huku, wauaji wanamchokesha bure, chini wamtupa bado kwa nguvu, aibu, aibu yao milele. Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Tabia. Tabia ni mkusanyiko wa mazoea mbalimbali, mema, mazuri na mabaya. Tabia tunazipata kutokana na urithi na mazingira. Miongoni mwetu kuna watu walikuwa na tabia mbaya zilizowashusha na hata kuondolea heshima na thamani machoni pa watu na Mungu. Kwa neema walibadilika na kuwa watu wema, lakini kutokana na changamoto za maisha huenda ukajikuta unarudia tena zile tabia zako za kwanza. Basi tunaalikwa kwa wakomavu katika imani na kujitahidi kutorudi katika mazingira yanayoweza kuturudisha katika maisha au tabia zetu zisizokuwa nzuri, na tusihukumu wenzetu wanapoanguka na kurudi nyuma katika imani. Nafikiri kwamba ndio mwisho wao. Safari inaendelea. Yesu anapoanguka mara ya pili anatukumbusha kwamba tunapaswa kuendelea na safari hata tunapokutana na magumu katika safari. Basi kwa kipindi hichi cha Kwaresima tuendelee kutafakari na kuangalia mienendo yetu, na pale tunapokosea tusikate tamaa, tuinuke na tuendelee na safari ya ukombozi. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Mimi ni Katekista Samuel Okelo Wanawake wa Israeli, msilie kwa sababu hiyo, mwalilie hao kwa dhambi, upanga, upanga ni juu yao. Kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Asanteni sana kina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuheshimu akina mama wote, waite na wasichana wengi waingie utawa, ili utulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Machozi yako unamlilia nani? Mlilie Mungu. Hayo ni maneno tuliyozoea kuyasikia au kuambia wenzetu, hasa pale wanapopatwa na changamoto ambazo zinawafanya waone kama wamefika mwisho wa kufikiri. Wakati mwingine tunalia sio kwa sababu tunahurumia wenzetu kwa maumivu wanayopata, ila kwa sababu tunaona tunaenda kupoteza yale tulikuwa tunayapata kutoka kwao. Lakini hebu jiulize, wewe umeona huruma na kujumuika na watu wangapi au kulia pamoja nao katika shida zao? Umewalilia wangapi waliposhindwa katika maisha na haswa walipodhulumiwa? Watoto au vijana wangapi waliokosa elimu kwa sababu ya umaskini, maradhi na kadhalika, ukalia pamoja nao? Kumlilia mtu katika matatizo yake ni kumwonea huruma na moyo wa ukarimu, unaonyesha kujali na kuthamini hali za wengine. Ndicho walichofanya hawa kina mama walipoona mateso makali ya Yesu. Nasi tuige mfano wao. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Mwokozi, sasa ni ya tatu anguka chini ya msalaba katika dhambi za ulegevu, nijue, nijue kutubu hima. Kituo cha 9, Yesu anaanguka mara ya tatu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutisha mwili wangu na kuulisha licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno najibovusha kwa kupenda mno sherehe, anasa na tafrija. E Yesu mwema, nisaidie kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Sio kwamba nimekwisha fika au nimekamilika, la. Na ajidhania amesimama imara, aangalia asianguke. Huo ni ushauri wa Mtakatifu Paulo. Tuwe hodari katika kukabiliana na mitihani ya maisha ya imani. Yesu anapoanguka mara tatu na kuinuka kuendelea na safari yake, anatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa na bidii na subira katika changamoto mbalimbali, kwani katika changamoto ushindi humo. Rejea Warumi sura ya 5 aya ya 1 mpaka ya 5. Pia hakuna mafanikio yasiyokuwa na maumivu. Umejaribu kufanya nini na mara ngapi umerudi nyuma katika hilo unalojaribu kulifanya? Inuka, anza tena. Usiogope maneno na macho ya maadui. Ongeza mwendo, haijalishi utachukua muda gani. Mtume Paulo anasema, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye Kristo, yaani ushindi na uzima wa milele. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Muje malaika wa mbinguni, funikeni mwiliwe kwa huruma, vidonda vyake na utupu, askari, askari wamemvua. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umekomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Askari wanamvua nguo zake iliyogandamana na madonda yake, wanayaamsha mara moja mateso yote yaliyoteswa tangu mwanzo. E Yesu, unavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya na kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Udhalilishaji wa Kristo wenzangu, udhalilishaji. Miongoni mwetu kuna watu wanaojihesabia haki na kujiona bora kuliko wengine. Kazi yao ni kuwadhalilisha na kuaibisha wengine, Kisema kwa mabaya hata kuthubutu kuwatangaza katika jamii. Wao wanajisahau. Hebu tujiangalie na kutafakari njia zetu hapa tulipo katika hii ibada ya njia ya msalaba. Ninyi mnaojiona wema, yawezekana ninyi wenyewe ni shida tu. Hapa hakuna cha kumcheka mlevi wala nini. Mwingine sio mlevi lakini ni malaya. Mwingine sio mwizi lakini ni mbea, mnafiki, msengenyaji. Mwingine hayo yote hana lakini ni mchawi. Mwingine mwombaji lakini changudoa. Kuna wa maana hivi hapa tusachiane, wengine tutakimbiana, irizi zinapumua, lakini tunawasema tu wenzetu, wewe mshambani. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Katekista Samuel Okello, Dar es Salaam.